Ikipekuliwa siku ya tarehe fulani mwaka fulani alifanya nini, ikutikane angalau hii umefanya vyema. Lugha ya kitendo siku inakuambia fa innani lan auda ilaika ila an taquma saa, fanya vizuri nikiwepo mimi nikushuhudie kwa wema, kwa sababu mimi nikiondoka ninaondoka na ulichokifanya na sitorudi tena kwako mpaka kiyama kitakuja. Kwa hiyo ndo maana Mtume akasema siku mpya, kila siku inayokuja duniani haifanani na siku nyingine kama hiyo iliyotangulia au inakuja. Kwa hiyo akaapa Allah kwa hikma hiyo. Kama ni mwenye kufahamu, mtu anafahamu umuhimu na thamani ya wakati wake na jinsi gani autumie. Wama khalaqa dhakara wal untha, alipotumia kiapo hiki cha kwamba yeye wama khalaqa dhakara wal untha, na muapa aliyeumba kidume na kike kila kitu, alichokiapia sasa, inna sa'yakum la shatta, munapitiwa na usiku na mchana na mnazaliana kwa kuwa mko wanaume na wanawake, mnakuja hapo duniani ili mtende mnachotenda, lakini utendaji wenu unatofautiana. Tofauti kubwa ni kwamba tumegawanyika makundi mawili baina ya imani na kufru. Lakini neno alilotumia la shata, neno shata ni tofauti inayogawanyika gawanyika mara nyingi. Kasema pia Mwenyezi Mungu kulitumia neno hili kwenye suratu Zilzala, yaumaidhin, hiyo siku ya kiyama mnayoambiwa hiyo mtarudi, yasduru nasu ashtatan, watu watapangwa makundi mengi kwa mujibu wa sifa zao na tabia zao zinazofanana. Walioondoka duniani wana sifa ya kusali usiku, qaimuna billaili, hebu wakusanye pale. Sifa yao kubwa ni hawa wasimamaji wa usiku, wanakaa kundi lao. Wengine wameondoka duniani wana sifa ya kufunga sana baada ya faradhi na sunna, wameondoka na jina la asaimun. Wale waliokuwa na sifa ya kufunga wakusanye pale. Wengine wameondoka duniani wao jina lao waliloondokea nalo duniani walevi, ingawaje na makosa mengine wanayo, lakini huwa mtu ana jambo linalompa jina, sifa ambayo inakuwa ndo jina lake. Walevi wakusanye pale, wazinifu wote waweke hapa. Mnaona? Hiyo ndo maana ya ashtatan, kwa sababu hukumu yao kwa mujibu wa kosa lao itafanana, shitaka lao litakuwa limewakusanya wengi kwa sifa yao. Kwa hiyo inna sa'yakum la shatta, mupo duniani mnatenda mambo mbalimbali, lakini mmetofautiana tofautiana tofautiana. Tofauti kubwa ni kufru na imani. Wengine mmeamini, wengine mmekufuru. Lakini kwenye imani na matendo mazuri wanatofautiana watu kwenye utendaji, na kwenye kufru na makosa wanatofautiana watu kwenye kukosea.